Barabara moja ya makutano katika jiji maharufu Afrika Mashariki na Kati, naizungumzia Dar es Salaam. Napunguza mwendo wa gari yangu tayari kuivaa foleni. Si unajua tena mambo ya foleni. Sasa ile kabla sijainamisha macho yangu kwenye simu, nashtushwa na kitu. Ni maji mbele ya kioo cha gari yangu. Inanibidi sasa nitizame kwa makini nini kinafanyika. Baada ya sekunde kadhaa, kioo cha gari yangu ni nadhifu sasa na kikavu vile vile. Ile sijakaa sawa, nagongewa dirishani. Ni kijana mmoja mdogo sana, nakadiria anaweza kuwa na miaka 10-15 hivi. Anagonga dirisha la gari yangu huku akionyesha ishara ya kuniomba kitu. Binafsi sikuwa na iana, nashusha kioo, natoa noti ya shilingi 5,000 nampatia. Kwa kuwa foleni ilikuwa ishaanza kupungua na nini, neno la mwisho ambalo nilisikia kutoka kwa yule dogo, nilisikia akiniambia ubarikiwe sana bro. Mimi nikatikisa kichwa kwa ishara ya kukubali. Yeye binafsi hakunitazama, lakini mimi niliendelea kumtazama kwenye side mirror ya gari langu, jinsi ambavyo alikuwa na vibe na ile pesa ambayo nilimpatia. Unajua, hiyo scenario ilinifanya nizame kwenye dimbwi la mawazo. Nikamkumbuka rafiki yangu mmoja anaitwa Conrad. Conrad bana alikuwa na kuishi katika mazingira kama haya haya ambayo nimekutana nayo leo, akiokota makopo ya maji, muda mwingine anaokota mkaa na kuuza katika restaurants. Kama sio kuuza, alikuwa akiomba chakula yeye pamoja na wenzake. Sometimes aliniambia kwamba mambo ya kikaba sana, anasema ilibidi azuge kama ni mlemavu wa mkono ili walau apate chochote kutoka kwa waja, yeye pamoja na mdogo wake. Naikumbuka siku moja bana, Conrad aliniambia no why then do it, na akasema
Know why, then do it. But I mean it. Ukijua kusudi, haijalishi challenge unaipata. Ukijua kusudi, utaface chochote ili mradi utimize lile lengo.
Coy anabaki kuwa miongoni mwa icon wachache ambao leo East Africa, Tanzania, kutoka kuwa mtoto wa mtaani hadi kusimama na kuwainua wengine ambao kimsingi huenda hawakuishi mazingira kama aliyopitia yeye Coy.
In fact, mwanamke akipata boyfriend ni kama akapata kazi benki.
Unajua, Coy akikusimulia magumu ambayo aliyapitia hadi kuwa Coy wa leo, ukiwa na roho ndogo kama ya kwangu mimi, lazima chozi litakutoka. Mara kadhaa nimemwona Coy wakati akizungumzia issue sensitive ama zilizo serious, sometimes machozi huwa yanamtoka. Huenda hii inamkumbusha jana yake back in the days, akiwa na umri wa miaka 5 tu, akiamshwa saa 11 alfajiri. Issue sio kuamshwa saa 11 alfajiri, anaamshwa saa 11 na bakora nyingi za moto kutoka kwa bibi yake, ambaye kipindi hicho alikuwa kama mlezi wa Coy, akitakiwa kwenda shambani na kulima. Lakini huenda hasira zile za kumshuhudia mdogo wake, may soul rest in peace, akifariki kwa pneumonia kisa hali ngumu ya maisha, ndiyo imempa moyo na courage kupigana ili kuwa daraja kwa watu wengine. Leo tunamzungumzia Ronaldo, Ndaro, Eliudi, Chekatu mpaka watu baki. Ni ajira za kudumu mpaka kesho kutwa. Maybe Coy anaweza asiwepo, lakini zikawa ni ajira za kudumu ambazo zitawanufaisha vijana wengi wenye talent ya kuchekesha. Kitu ambacho kinanifurahisha ni kuwa wewe Coy ni bora sana, na sio bora tu, ni bora wa muda wote. Game changer. Hongera kwa medali ya kuwa icon wa mchezo wa comedy Tanzania. Hongera kwa kubadilisha kile ambacho walizani ni kigumu kufanyika. Leo umekuwa shujaa wa watu wengi ambao wanakutazama wewe.
Hakika wewe ni icon na unastahili medali hii.